Now, a family from Mwilonje village in Kakamega County is appealing to the government and well-wishers to help bring back home the body of their daughter who died in Saudi Arabia last month for burial. The family says they need at least 500,000 shillings to ferry the corpse after the travel agency that took her to the Middle East abandoned them. Sharon Andeka, aged 27, is said to have died on December 30th last year while undergoing treatment at Shemesi Hospital in Riyadh, Saudi Arabia, after ailing for a while from chest-related complications. Until her death, she worked as a house help. The family is also upset that the travel agency that took their daughter to work as a housemaid abandoned them after she died.
Until last year, last month, hiyo ni December, akaniambia, "Sis, jana nilikuwa vibaya, lakini saizi nasikia vizuri, nimetoka hospitali." Nikamuuliza shida iko wapi? Akaniambia hii kifua imezidi, nina hema sana, inanishinda hata kupumua, inabidi saa zingine ikinibana sana nikawekewe oxygen ndio at least niweze kupumua. So ilikuwa hivyo hiyo siku akaniambia, lakini nimechenjiwa hospitali, hospitali nimepelekwa, wameniambia nitumie hizi dawa na kuna shindano ya 3 days, na after hapo kama sitakuwa nimesikia vizuri itabidi nirudishwe home, nitreatiwe home.
So far hatujapata ripoti yoyote, hawajatuambia way forward ni gani, wanatuambia tungoje a span of 14 days. Sasa katika this 14 days ndio tunangoja, hatujui ni nini. And then another thing, tulipewa tu a rough draft ya kusema mwili ikisafirishwa ni from 350,000 to 500, that's almost a half a million. Na ile state ambayo sisi tuko nayo saa hii financially hatuna.
Ameenda. Mi naomba tu usaidizi kwa Mkenya wote ananiona anisaidie, juu imekuwa ni ngumu. Mi mwenyewe niko tu hivi, vile mtoto yangu mwili itafika Kenya sijui, lakini naomba tu usaidizi mwili ifike.
Still on a somber note, at least 5 people have died.